Mtazamaji, bila shaka kijibaridi kipo kingi, lakini tumejikinga kwa kuwasha moto bila shaka tunaota kwa sasa, tukikuletea taarifa hizi tena kwa njia safi kabisa. Mgogoro katika kaunti ya Meru bado unaendelea. Hali hii imeathirika leo wakati rais na naibu wake walifika katika kaunti hiyo kutoka kwa gavana hadi kwa seneta. Viongozi waliozungumza walionekana kukerwa na hali ya uongozi kwenye kaunti hiyo, wakionekana kusema gavana na naibu wake hawaelewani. Hata hivyo, gavana Kawira Mwangaza amedai kuwa kuna viongozi kwenye kaunti hiyo ambao hawajakubali kuongozwa na gavana mwanamke.
Nawaomba kwa unyenyekevu, viongozi tuongoze hawa wadosi wetu wananchi kwa njia ya kushikamana pamoja na kuwapeleka mbele. Hii ya hapa chini kama viongozi tusuluhishe. Na mimi nikisema hayo, najua watu wa Meru mnaelewa vile nasema.
Mimi ningeomba Madam Governor wa Meru, sababu wewe ndiye governor leo. Wewe kaeni chini na deputy governor yako, mkae chini. Kwa mboma hata bwana wakikosana na bibi, unaambiwa mkiweza kutatua hiyo maneno ninyi wawili, the better.
Vile mlinishukuma mkaniweka karibu na Ngor na mkaniinua nikawa kiongozi wa Meru, ni waongozi. Hiyo heshima tupatie Captain Mithika Linturi. Atuongoze tukiwa wa Meru, si ndio? Si unaona nakaa karibu na Deputy President. Sasa tukiwa na mambo yetu, sisi tunapatia hiyo mizigo yote Mithika Linturi.
Meru County haitatekwa nyara na makatero 10 ambao wanafikiria Meru iko na shida. Watu 10 viongozi ambao wanalipwa mshahara wa 1 million ama 500 and above hawawezi ku make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Tunakuomba ufungue Meru siku ya leo, Mheshimiwa Rais. Na kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Kama vile kuna watu huko juu ambao hawajakubali rais wetu alichaguliwa.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kufahamisha kwamba kuna wanauliza hili linamaanisha nini katika jamii hii ya Kalenjin. Huwa inavaliwa na vijana wakati wanaelekea